Mpaka mwalimu wangu aje Yahya nimuulize. Yahya alipofika, ule mfalme akamuuliza mbele ya mke wake, naweza kumuoa binti ya mke wangu aliyezaa fasi nyingine? Yahya akasema hapana, dini nakataza. Warabaibu kumulati fi ujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, na msewe mabinti wako chini ya ulinzi wenu wa wake zenu ambao mmeshaingia nao ndani, mlishafunga mlango. Sheria ya Mungu inakataa. Basi ule mama, inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu ni vikubwa. Wakati uko anamwandalia pombe wako anakunywa, akamuta binti wake akamnongoneza, nenda ukaoge uvae nguo ile fupi ya umo, sababu alkhamru miftahu kulli maasi, pombe ndio ufunguo wa maasi yote. Ule binti akaenda akakoga haraka, pika rangi za midomo, akajipodoa, anavaa kanzu hapa, mapaja yote yako wazi. Kwa analeta bia, anamiminia mfalme, anakunywa, ikitaka kupungua anamletea ingine, anamimilia mpaka muda uliporepa. Mfalme akalewa. Mtu alikuwa na hamu ya nyama mbichi, amebabuliwa, akilewa anatamani nyama. Alikuwa hana shida ya zina, akilewa anataka mwanamke wa kuzini naye. Watazameni watu wa daya wanapokuwa kumabaa. Ndio maana kumabaa waandalizi wengi ni wanawake, ni rai ya sheitani. Mwambia mke wangu, kumbe una binti mzuri. Asema mimi si nikwambie, ungemuoa ungemuoa. Achana watu wa dini wale, mambo yote ukazia kazia. Na mfalme akamweka mke wake chini, akamwambia sema mahari yoyote nikupe ni moi binti wako. Mbele alikuwa amekataja leo, kila kishalewa akili imefunikwa. Pombe, ulevi ni funguo ya maasi yote. Sema ngoja nipange. Mke wake akapanga, kuja anamletea binti amepanga, anasema mimi mtoto wangu sitaki aolewe mahari yoyote, ila mahari yake ni kichwa cha Yahya. Kichwa hey, ndio mahari. Ama mahari nyingine yote sitaki. La, sema wallahi mimi niko tayari, nimempenda sana huyu binti wako. Akatuma jeshi lake mfalme, nendeni kule kwa mzee Zakaria mumkamate Yahya. First mkimuona mumkate kichwa, mtie kichwa mbeseni, mniletee. Wale jamaa wakutana Yahya yuko na swali na baba yake swali ya usiku, wakaja nyuma na beseni wakamkata kichwa na upanga, wakatia mwa ile beseni aliyopewa mbio kwa mfalme. Tayari Yahya akauawa hivi.
Baba yake alipoendelea kulingania tauhidi, wale maadui akamwendea mkate na yeye kichwa, akaona mwanangu alimuua hapa, akakimbia. Kukimbia wakamkimbiza, akata manjia wako nyuma yake, ameshawaacha mbio. Ibilisi akajioza katika sura ya binadamu, anamfuata nyuma mzee Zakaria. Mzee Zakaria, Mwenyezi Mungu alipoona amezidiwa, alimletea karama, mti mzima gogo ukapasua katikati wa akaingia ule mti ukajifunga. Ulipojifunga, kumbe Ibilisi kwa nyuma yake, akashika kilemba chake hivi, kikabaki nje, yeye mo ndani ya mti ndani. Baada ya mti kujifunga, Ibilisi wakaja akasema, ule mzee ameingia humo, uko mwendo wazimu, ataingia mti umejifunga. Akasema mwamuoni kilemba chake? Wakasema ni kweli, ni mchawi aliingia mu mti. Tukuelezeni, tusikate mti, leteni shoka mpande juu, mkate mti hivi, alafu mpasue na msumeno, mumpasue yeye na ule mti. Wakakata, wakapasua na msumeno, wakamchana Nabii Zakaria vipande viwili. Wayakatuluna alladhina yamuruna bilqist minan nas, walikuwa wakiwaua wale ambao wenye kuamrisha uadilifu mitume. Kisa hichi mtume alipokifikia, saa alipandishwa Miraji, alionana na Zakaria, akamwambia uliumiaje wakati umekupaswa ndani ya mti? Akasema sikusikia maumivu yoyote. Mwenyezi Mungu ile maumivu yote aliyapeleka kwa ule mti. Mwenye kuuawa kwa ajili ya mali yake ni shahidi. Mwenye kuuawa kwa ajili ya mke wake shahidi. Yahya kafa shahidi na baba yake Zakaria kafa shahidi. Kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika dini tangu utoto wake. Mtu wa tatu Islam, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid au masjid, mtu moyo wake umeambatana na msikiti, kila akitoka msikitini ana hamu arudi msikitini. Subhanallah, hiyo ni mtu bora mbele ya Allah.